Wanalalamika. Yes, Yanga hiyo. Yes, Yanga wanalia. Yale wanalia. Kocha wamempost jana kocha wao.
Wanasema na kocha
Comment nyingi hawamtaki kocha.
hawamtaki.
Nani? Kushinda mpira gani? Kushinda nini?
Ameshinda nini?
Uje kushinda. Ah, sawa ndio kashinda.
Umechezaje?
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 Alama tatu zina mwisho. Kuna siku utakuja kuharibu. Wategemea alama tatu.
Wanasema acheki eti.
Eti kocha atacheka.
Tutamchekesha. Tutamchekesha.
Atacheka. Yule kocha atacheka.
Tutamchekesha.
Na atacheka tu, atafurahi.
Tutamchekesha.
Sisi unisikilize, waambie hivi, wapelekee taarifa kwa Yanga, wapelekee taarifa Yanga, waambie hivi Yanga.
Jamani nashukuru sana.
Ujanja wao tumeujua, kodi zao tushazijua, msimu kazi wana tunasema basi. Imeisha hiyo baba. Basi.
Imeisha hiyo. Sawa baba.
Nani? Sikiliza, sisi ndio mafadha tekniki wa mchuano ya kimataifa. Kama hujui labda nikuambieni kidogo. Nyinyi mwenyewe msomaji vitabu vya dini. Simba imetabiriwa katika vitabu vya dini. Sikwambii kitabu gani, kwamba ndio timu itakuja kuleta ubingwa wa Afrika.
Sahihi baba.
Simba. Sasa wewe kama unabishana vitabu vya Mungu bishana.
Kitabu gani?
Asikutaji kitabu gani? Wewe tafuta soma.
Asome.
Soma. Vitabu vingi vya Mungu.
Asome.
Kapekue pekue.
Wasio wavivu wa kusoma, wasio wavivu.
Utaona. Ndio kitabu, ndio timu iliyotabiriwa na ndio timu imepewa dhamana ya kukomboa mpira Tanzania, Simba Sports Club.
Yes. Yes.
Yaani Simba ikiondoka taifa limekufa.
Sisi Simba tumepewa dhamana ya kuokoa mpira Tanzania, na ndio maana ukisikia kipa hata Tanzania lazima atoke Simba.
Kabisa.
Sahihi.
Tanzania lazima atoke wapi?
Hamna ubishi.
Simba.
Sahihi.
Umeona mtoto tulamchukua sisi ndio Tanzania wani sasa hivi.
Excellent.
Tumwafuata sisi JKT tukamwambia nyinyi japo ni timu ya jeshi, tunawaheshimu ni jeshi, lakini kwa kibali tulichopewa sisi na Mungu, nyinyi hamfai kukaa na Tanzania wani.
Mandala, nataka tumuongelee kidogo kocha Suleiman Matola.
Tukapewa kocha mzuri. Wewe unamuona mbaya?
Hapana.
Wewe unavyojua wewe toka uanze uandishi wako, yaani kocha anafanya anaitaka vitu gani ndani ya timu? Wewe unapoona.
Sawa. Na
Ajibu swali sio sawa. Kocha anaita vitu gani kwenye timu?
mabadiliko.
Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Nyinyi waandishi wengi nyinyi mpira mjui mpo mpo. Kwanza una nini? Ile nini ile ya visa, una passport ya kusafiria unayo?
Tuendelee kufundisha.
Angoja unayo? Jibu, unayo passport?
Sina.
Jiandaa, tafuta passport. Wewe unayo? Tafuta. Nyinyi sio mnazo passport? Jiandaeni, msimu ujao Simba inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo mnahitajika waandishi wote mbebe kwenye ndege mwende mkaandike historia.
Sawa, tumuongelee Matola.
Umeelewa? Kwa hiyo unapomwongelea Matola unamwongelea kocha mzoefu. Kwanza kakaa na timu muda mrefu. Alafu cha pili, kazi ya kocha sio kumfundisha mchezaji kucheza mpira. Kazi ya kocha ni kuleta mifumo.
Yes. Excellent.
Unanisikia vizuri? Kazi ya kocha kuleta nini? Mifumo na tekniki za ushindi.
Yeah.
Kwa hiyo Matola anaelewa mifumo na tekniki za ushindi. Umemwona leo Ibrahim Morris, ushawahi kumuona anacheza? Kabla hii ligi inaanza ushawahi kumuona kutoa Simba Day, ushawahi kumuona anacheza mechi yote? Leo umeona alivyoingia? Kafanya nini? Watu tulijua Messi. Mimi na kwa watu tulipokaa tuko tunabishana kule. Yule Messi ambaye Ibrahim Morris Messi tunabishana.
Sahihi baba.
Wote tunabishana kule.
Sahihi.
Siko tunabishana bana kwa wanalifanya. Kwa hiyo hiyo ndio Simba. Simba inatengenezwa compound of football. The revolution of football in Tanzania.
Ya Matola.
Kiingereza hiyo.
Simba Sport. Hiyo kitaalamu hiyo.
Ya Matola hiyo. Kwa hiyo unazungumza sasa mbele ya kamera kwamba ni muda sasa viongozi wamtazame Suleiman Matola kama kocha
Za ndani hizo.
Siku zote yupo.
Hatuwezi. Ngoja. Ngoja nimsaidie.
Mbona yupo? Kwanza hayupo.
Hatuwezi kuwapangia viongozi cha kwanza. Ila ikitokea viongozi kuna vitu wangevifanya tu vile tunawaambia.
Excellent.
Yaani ndio ukweli. Hatuwapangii, na ikitokea vitu tunawaambia ukweli. Si ndio? Sisi hatuwezi kuwapangia. Na ndio maana nilisema kitu kimoja mimi, kwa kuondoka Fadlu, mimi kwa sina kitu chochote cha kuongea kwa sababu nikisema Fadlu niunge mkono kuondoka kwake, wana Simba ataniuliza unaunga mkono aondoke, kuna kocha wote aliyepeleka Simba finali? Jibu hakuna. Nikisema wote Fadlu abaki, nitaulizwa kuna kocha wote aliokuja Tanzania akafungwa mechi 4 na Yanga? Hakuna. Kwa hiyo mimi nikasema akiondoka mashallah, akibaki jazakallahu. Inawezekana uondokaji wake yeye ndio kawa njia nzuri kwa nani? Kwa Simba Sport Club. Matokeo yake ndio haya leo. Ibrahim Morris kama Messi pembeni kule.
Sawa, nilikuwa bado mimi swali langu lilikuwa bado hatujamaliza kuzungumzia kocha mzoefu Suleiman Matola, nikasema
Matola kocha wote kama Matola afanyeje?
sawa, nasema unazungumza mbele ya kamera kwamba ni
Sasa wao lengo lako eti wanasema tumwamini Matola, tumwamini. Nimekujibu hivi, ikitokea amempa timu sisi jazakallahu. Ikitokea kaitwa kocha mwingine sisi jazakallahu.
Umo umo.
kwa hiyo ni
Tunachotaka sisi, nisikilize. Wewe umeuliza swali. Alafu wewe kila siku nakwambiaga wewe. Wewe, si wewe umeuliza swali.
Huyo si Yanga.
Sisi tunachotaka sisi mpira uchezwe.
Huyo Yanga huyo.
Sisi burudani, umeona pale hata kocha ungekaa wewe. Timu ikicheza mpira sisi tunafurahi.
Alafu mwambie timu yako haina shida.
Wana Simba tumpendi mtu, tunapenda timu yetu na tunapenda ubora wa
Yes.
Excellent.
Hata aje
mtu.
Bonge la jibu.
nani kuna
Umeelewa sasa hapo?
Sisi hatuna mapenzi na mtu, sisi tunapenda timu yetu, tunapenda na wafanya mema timu yetu.
Tunapenda timu yetu.
Hata wewe kwa kocha, timu ikishinda wewe tunakupiga makofi.
Umo umo.
Kiwango cha Jonathan Sowah
Ukajifunza ukocha.
So ni mchezaji hatari, ndio striker pekee mpaka sasa hivi kashinda. Ngoja. Haya, Yanga ana striker gani kafunga goli?
Hayupo.
Jibu, kuna striker kafunga goli ligi kuu?
Alafu mwambie
Haukumbuki wewe jana unafunga magoli umjui? Wewe hujakuwepo wewe jana.
alafu ukimtaja Soa umtaje kwa heshima.
Striker gani? So kuja tu kwenye ligi kuu. Yaani sio kuingia tu kwenye ligi kuu ana goli moja tayari. Na magega goli.
Alafu
Yaani kuja tu ligi kuu kuanza kucheza tayari ana goli.
na leo tu.
Wao ogope wewe. Ngoja ngoja. Ngoja wewe ogope. Ngoja wewe ogope unaogopa. Kuja tu ligi kuu hii anaanza kucheza anafunga goli striker.
Kwani kuna mtu jana alipata nafasi nne na hajapata goli?
Wewe unataka striker gani? Dube akacheza mara ngapi? Dube jana akacheza hajacheza.
Kafunga cheza mara ngapi?
Wana masteka ngapi Yanga? Kashinda nani? Wana nani be kashinda? Mtu ana beki ndo anakuja kufunga goli, sio katoka nani kabutua butua kafunga, sio nani kabutua butua. Simba magoli yake ya mipango miji, transformation mipango miji.
Alafu hatufungi magoli yanadondoleka sisi.
pamoja na kwamba timu mliocheza nayo wamekosa wachezaji wa kuwafanyia mabadiliko kwa maana ya sababu.
Wewe nyinyi hapo waandishi, afu nyinyi wa Mbeya. Nyinyi hapo waandishi wa Mbeya swafichi. Mlituambia kwamba Simba anakuja kucheza na timu ina wachezaji wanane. Leo uwanjani walikuwa ngapi? Ngoja, walikuwa ngapi leo?
Saba wengine nane.
Ngoja no.
Na wamefanya saba.
Nyinyi wa Mbeya waandishi.
Sababu hawajaziona, sababu hawajaziona eti.
Waandishi ngoja ngoja niwaseme. Nyinyi wa Mbeya mmesema kwamba leo Simba anakuja kucheza na timu ina wachezaji wangapi uwanjani?
Wanafiki hao. Ai, waandishi hao.
Wanane, na watajivunja, mechi itaisha. Walikuwa ngapi leo uwanjani?
Alafu
Sababu alifanya hajafanya? Ah, kwa nini unauliza maswali ambayo ya kawaida sana?
hapo waandishi kuna waandishi wanapenda kushambulia Simba.
Acheni unafiki. Hebu acheni unafiki.
Hizi hela wanazokumbulia.
Ile timu imetoa challenge.